Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu. Ukiota ndoto hizi tano, jua Mungu yupo live kwa ajili yako milele. Ukiona ndoto hizi, jua Mungu yuko live kwenye maisha yako milele. Wanadamu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tuone utukufu wa Mungu kwenye maisha, lakini hatujawahi kuona kwa sababu kuna mambo tunakuwa hatuyaweki sawa, lakini mioyo yetu hatuiandae kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Safari yako ya maisha unahitaji Mungu aonekane kila wakati, kila mahali na kila sehemu, ili uweze njia zako kuthibitika na kila utakapopita, ili umiliki na kufanikiwa. Watu wengi tunahitaji tuwe watu wakuu. Watu wengi tunahitaji tubadili historia ya maisha yetu. Watu wengi huwa tunahitaji tuwe juu tusiwe chini. Watu wengi huwa tunahitaji wokovu wa Mungu na msaada wake tuone masaa 24 siku 7 za wiki. Lakini jiulize, je, wewe unatanguliwa na Mungu au unatanguliwa na shetani kwenye maisha yako? Ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23, Mungu mwenyewe anakuambia kwamba nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako ili watakao kuongoza na kukufikisha mbele ya wabaya wote ambao ni Wahiti, Wayebusi, Wakanaani na Wahivi, na wote watakatiliwa mbali. Sasa leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu, ukiota ndoto hizi usichukulie poa. Yesu anataka awe live kwenye maisha yako kila siku. Cha kwanza, unaota unanunua Biblia ndotoni. Kununua Biblia ina maana ni kumchukua Yesu kuwa ni mwanga na mwokozi wa maisha yako. Kumbuka Yesu ni neno, neno linapatikana kwenye Biblia, na ni imani hutengenezwa kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo hupatikana kwenye Biblia takatifu. Nataka nikuulize hivi kwamba ni lini umewahi kununua Biblia? Ni lini umeanza kusoma Biblia? Ni lini umeanza kutafakari maneno ya kwenye maandiko matakatifu ili giza lijitenge na wewe? Maisha yako hapa duniani bila Biblia ni sawa uko safarini, uko umefumba macho na umepanda gari hujui linaelekea wapi. Safari yako ya maisha unahitaji mwangaza, unahitaji njia, unahitaji nuru ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye yupo kwenye Biblia. Maisha yako ya kuwa unaenda kanisani bila kusoma Biblia unapoteza muda. Biblia ndio upanga wa kukatilia mbali mabaya yote yanayolenga kukuangusha, lakini pia kukupa njia na uzima wa kwenda mbinguni. Unapoota unanunua Biblia, ina maana Yesu anakuambia anza kumtafuta yeye na kumweka karibu, naye atakuokoa. Anakushauri nenda ukanunue Biblia na kufuatilia kusoma maandiko yake na kuyatafakari usiku na mchana, ndipo ufanikiwe na kuwa nyota hapa duniani. Ndoto ya pili ni ndoto unabatizwa kwenye maji mengi kwa jina la Yesu. Ukiota unabatizwa na mtumishi unayemjua kwenye maji mengi kwa jina la Yesu, ni ndoto ya kuzaliwa upya kutoka kwenye laana, kutoka kwenye mikosi, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye mikosi, kutoka kwenye kila aina ya changamoto na kupata wokovu wa Yesu Kristo. Ni kipindi ambacho unahuishwa, unabadilishwa kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru, kutoka kwenye laana kuingia kwenye mikosi, kutoka kwenye kutomcha Bwana na kuingia kumtumikia Bwana. Ndoto ya tatu ni ndoto unaona mshumaa ukisoma, ndoto ya mshumaa ukisoma Biblia. Ulishawahi kuona unawasha mshumaa huku unasoma Biblia, au unawasha mshumaa umeushika unautangulia? Ulishawahi kuona ndoto ya taa inawaka kwenye maisha yako? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 13, pale anakuambia kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kuwasha taa na kuiweka chini ya pishi. Huwa tunaiweka juu ya kiango ili iwaangazie watu wote. Kwa hiyo basi, na wewe Mungu anahitaji uwe ni nuru, uwe ni mwanga, uwe na taa, uwe na Mungu atakaye kuangazia kila mahali. Ndoto ya nne ni ndoto upo madhabahuni, unahubiri, unafundisha. Hiyo ni ndoto kwamba Mungu anakutoa kwa ajili ya matumaini ya Yesu Kristo. Ina maana hapo Yesu yuko live kwenye maisha yako na anakutumia kwa viwango vingine kueneza injili yake. Lakini tano ni ndoto kwamba unashangaa kwamba upo kwenye maombi. Ushawahi kuona upo kwenye maombi? Au upo unamshukuru Mungu kwenye ndoto? Hiyo ni ndoto dhahiri kwamba Yesu yuko pale ulipo. Lakini pia mwisho kabisa unashangaa unamiminiwa mafuta na mtumishi. Ushawahi kuona unamiminiwa mafuta? Je, ulimiminiwa na mtu amevaa nguo nyeupe?
Je, ulimiminiwa ukiwa madhabahuni? Ulimiminiwa na nani? Na mtumishi? Ni nini kiliendelea? Ukiota hivyo, ndugu yangu, jua Mungu yuko live, Yesu yuko live kwenye maisha yako. Unapoota hivi, chukua hatua, soma vifungu hivi vya Biblia. Soma Warumi 10:17, Zaburi 107:20, Petro wa kwanza 2:2, Zaburi 119 mstari wa 130, Timotheo wa pili 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka 17. Soma kitabu cha Luka 24:45, Joshua 1:8 na Roma au Warumi 1:16 na Joshua 8:47. Unaposoma hivyo, nakupa uhakika nguvu za Mungu zitaanza kuonekana kwenye maisha yako na utaanza kufanikiwa kuliko kawaida. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.